الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا نذير له ولا معين له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمد رسول الله. نشهد قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وجزى الله نبينا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أوصيكم واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusieni pamoja nami katika amana, katika kazi iliyokuwa muhimu sana ambayo hawajawahi kukumbushana waja waliopita huku nyuma, isipokuwa walifanya kazi hii kama tunaofanya sisi leo katika nyumba zetu mbili, nyumba yetu ya duniani na nyumba yetu ya akhera, nayo ni kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uliokuwa wasiyata al-awwalina wal akhirin, ndio wasia wa watu wa mwanzo waliopita huko nyuma, na ndio wasia wetu umati Muhammad, kama mwenyewe anavyosema fundi wa kuzungumza katika sura Nisa, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wallahi hakika tuliwapa wasia waliopita huko nyuma, wa iyyakum, na nyinyi watu mliofuata. Wasia unasemaje? Anittaqillah, ni kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ikhwata al-iman wal Islam, leo tutazungumza maudhui ndogo sana na fupi kutokana na hali ya mandhari na tuliyoko katika sehemu hii. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika siku zilizopita hapo nyuma wenzetu walikuwa wako katika kilele cha kukamilisha ile nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, nayo ni hija ambayo jana walimaliza au juzi walimaliza kisimamo kinachoitwa al-wuqufu bil Arafa, yani kusimama katika kiwanja cha Arafati, nayo ndiyo hija yenyewe walimaliza. Na wakimaliza hiyo walifanya mingine mingi. Fawaqafa alhujaji, wamesimama mahujaji biarafati llahi, katika kiwanja kimoja cha Arafa. Walabu wasau wadau wahallalu, waliomba dua sana wakati ule.
Laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Walifanya yote hayo na walituombea dua na sisi, walinyoa, walifanya tawafu, walisai, walikwenda Safa na Marwa, na dua hawakutusahau vyovyote watakavyofanya mahujaji, lakini mwisho wao wanasema rabbana wa fil mu'minina wal mu'minat wa nahnu al mu'minuna wal mu'minat, na sisi hapa mbele ni waumini wa kiume na wale walioko nyuma ni waumini wa kike. Tuliombewa dua na mahujaji, na dua yao hiyo tasilu ilaina, itatufikia tu sisi, la mahalla la, haina sehemu kwa kukimbilia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kama ile ya Arafa anawaambia malaika wake, ishhadu, shuhudieni malaika wangu. Washuhudie nini malaika? Anawaambia ishhadu anni qad ghafartu lahum wa liman shafa'u lahum fi, shuhudieni kwamba mimi hawa waliokuja hapa mbele yangu leo, waliokuwepo wote mbele yangu, shu'uthan wa ghubra, wachafu wachafu leo, mikucha imechomoza, minywele na mindevu yao mibaya na vumbi limewaangukia, shu'uthan wa ghubra, lakini wote nimewasamehe hawa waliokuwepo. Na siku kama ya leo, ndugu zangu, wale wanastahili kunyoa nywele zao, na sisi leo ndio siku ya kunyoa nywele zetu. Tusichelewe katika kufanya jambo hili. Mtume anasema katika hadithi, idha raaitumul hilala dhulhijja, mtakapouona mwezi wa mfunguo tatu, wa arada ahadukum an yudhiya, na anataka mmoja wenu aliyekuwa hakwenda hija, yuko huku anataka kuchinja, faliyatamassak bihi lishari wa adfarihi, basi na ajizuilie kunyoa nywele zake na kucha. Leo ndio siku ya kukata kucha kama unazo, ukuwa umefuga, na nywele leo ndio siku yake. Lakini baada ya kumpeleka mnyama wa kumaliza kwa ajili ya kuchinja, ndio unafanya hayo. Ikhwata al-imana wal Islam. Sasa sisi tumesamehewa dua. Walipomaliza tu ibada yao hiyo, walikwenda katika viwanja vinavyoitwa Muzdalifa. Asubuhi yake ndio leo. Leo watarembea jiwe kubwa kurembea Jamaratul Aqaba, lile shetani mkubwa leo watarembea, na wakimaliza kurembea watachinja yaumun nahari. Nasi tunastahili kuchinja, na adhkari kubwa leo ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah akasema katika Qur'ani, la junaha alaykum an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Thumma afidhu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. Leo usisahau yote haya. Fa idha afadtum min arafati, mkimaliza kutoka Arafa, hawa ni wao tu na sisi ambao tunasherehekea sikukuu hii ya Yaumun Nahari au Eid al-Udhiya, fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram, wamdhukuru sana Mwenyezi Mungu wakati inda al-mash'ari al-haram ni Mina. Sasa wanarembea. Nasi tuzungumze dakika 5 zilizobakia historia ya Mina, kitu gani kimechomoza hapo. Wadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram ndio khutba yetu. Nini kimechomoza hapa inda al-mash'ari al-haram au Mina? Wanarembea jiwe la kwanza leo ni 7 tu, kesho 21 na kesho kutwa wanamalizia tena, kwa sababu yale nguzo yako matatu. Leo watakuja kupiga la mwisho zaidi ambalo ndio kubwa, watapiga 7. Kesho yake mwezi 11 watakuja kupiga nguzo tena ya kwanza 7, waje la tatu, la pili ambalo liko katikati 7, wamalize tena la mwisho lile walilopiga leo wapige tena 7, yatakuwa 21. Na kila kwenye nguzo wanapiga, alafu wanakaa pembeni wanaomba dua kubwa sana, wanapiga jingine la kati wanaomba dua kubwa sana, wanapiga la mwisho hawaombi dua, wanaondoka. Hapo nini kimetokea inda al-mash'ar al-haram? Hapo Nabii Ibrahim ndipo Mwenyezi Mungu alipomwambia baada ya kupata aliyopata Nabii Ibrahim, baada ya qala alayhi al-umr laysa lahu waladan, hana yeye mtoto Nabii Ibrahim, fanada, akanadi Nabii Ibrahim li rabbil alamin, Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nini alimwambia? Alimwambia rabbi habli, ewe Mola wangu nipe mina salihina, katika kitoto kizuri. Si uombe tu upewe, omba katika mazuri, watoto waliokuwa wazuri wema, ambao ukimwambia anasikia mwenye sikio. Maana kuna watoto wengine hawana sikio, wengine wana masikio haya unayoyaona, lakini sio sikio hilo la kusikia. Ndiyo Allah akalisifu sikio akasema, wataiyaha udhunun waiya, lipate kusikia sikio lenye kusikia. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akaomba rabbi habli minas salihin, akampa Mwenyezi Mungu Subhana kijana aitwaye Ismail kutoka kwa suria wake Hajara. Suria ilipofika siku, Nabii Ibrahim akaota katika ndoto yake, anni adbahu ibnahu, yeye anamchinja, innahu qad adbahu ibnahu, anamchinja mwanawe. Alipoota akamwambia mwanawe, akamwita pembeni, siri siri, mamake asisikie Sara Hajara, akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fandhuri madha tara, mwanangu, inni raaitu fil manami, nimekuota, nimeota katika ndoto yangu, anni adbahuka, mimi ninakuchinja mwanangu, fandhuru madha tara, unasemaje? Unanipa ushauri gani? Mtoto, angalia mtoto mwema yule aliyemuomba rabbi habli minas salihin. Mtoto akamwambia babake, ya rabbi ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya yale aliyokuamrisha Mola wako, satajiduni insha Allahu minas salihin au minas sabirin, utanikuta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mtoto mwenye kuvuta subra sana. Na kweli Nabiullahi Ismail alivumilia, akamkamata mwanawe katika viwanja vya Mina, anataka kumchinja. Ibilisa akaja akamwambia, ya Ibrahim, madha tafal, unataka kufanya nini Ibrahima? Awalasta tala alaika alumru laysa laka walada, haujarefuka kwako wewe umri mrefu ukawa huna mtoto. Leo unataka kumchinja mwanao biruya shaitani alladhi qad raait, kwa ndoto za shaitani ulizoziona. Ibrahima akamwambia Ibilisi alikuwa mwanzo hajamjua, lakini kwa maneno anayomwambia kumshawishi, akachukua jiwe moja akamrembea Ibilisi lain. Ndipo hapo ikachomoza ile jamarat ambayo mahujaji leo asubuhi yake tayari washarembea, na kesho na kesho kutwa zile yaumu tashriq. Akachukua jiwe moja akampiga Ibilisi. Alipoona kashindwa shetani, akamwendea mkewe Hajara, akamwambia ya Hajara, awala turid awalasti turid, hivyo hutaki kujua aina dhahaba zaujiki wa ibnaki, hivyo hujui mamkeo na mwanao wapi wamekwenda? Akasema sijui. Anaambia nimewaona wametoka tuna babake wamekwenda. Amwambia basi amekwenda kuchinjwa na Ibrahima anamchinja babaye. Hajara akamwambia idha kana Ibrahima yadhhab, idha kana Ibrahima dhabha ibnahu, ikiwa Ibrahima atamchinja mwanawe, wa Ismail ibnihi, na huyo Ismaila ni mwanawe, kwa hiyo mwache afanye atakalo. Tena ninapokuambia mimi ana wa Ibrahima wa Ismaila fidaan lillah, mimi na Ibrahima na Ismaila na Ibrahima tumejitoa muhanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walasta arham minni, na wewe Ibilisa, wewe si mwenye huruma kuliko Ibrahima mwanaye alivyomhitaji kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mwache afanye atakalo. Anashindwa, mwache afanye atakalo. Aliposhindwa akaenda kwa mtoto, mtoto naye akamwambia, babangu ananipenda zaidi kuliko wewe, niache babangu afanye. Ibrahima akajiwa tena kwa mara ya pili na Ibilisa. Alipokaa mara hii kakaa kwenye nguzo la kati na kati, akaokota jiwe jingine akampiga. Hakukubali Ibilisa, akamshawishi tena, Ibrahima, nisikilize, ana dhura'in, mimi ni mtu mwenye mawazo mazuri, hebu nisikilize, eweje umchinje mwanao? Ibrahim akachukua jiwe la tatu akampiga, yakawa mawe 777, ambayo hayo ndio tunaorembea. Na hapo katika tukio la Mina ndio lilipotokezea Allah anamchinja Ibrahima mwanawe, akamshusha malaika, mpe habari Ibrahima. Nasi tunasimuliwa katika suratu Sad. Allah anasema falamma asallama watallahu liljabina wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin wa innahu min ibadina lamina as-salihin wa fadainahu bidhibhin adhim.
Ibrahim alipomsalimisha nana sallama fi lughati al-arabiyya al-muthanna Ibrahim wa Ismail. Falamma sallama, pindi waliposalimisha katika eneo lile la kuchinjia, wanadainahu ya Ibrahim, tukamnadi ya Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, ndoto sasa umeisadikisha. Hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Allah anasema pale pale, fanadainahu bidhibhin adhim, tukamuokoa Nabiullahi Ismail, tukamuondosha, tukamuweka kondoo kutoka peponi. Ibrahima anachinja, anahisi anachinja mtu, kumbe Ismail amekaa pembeni anamwangalia babake anavyofanya, wakati tayari. Na hivyo ndivyo tunavyofunzwa katika mambo haya ya kheri kama tusiache kuchinja. Mtoto alimwambia babake, alimwambia baba, qayyid alayya rijlai wa aidiya, funga vizuri miguu yangu na mikono yangu ili nisije nikatingishika wakati wa kumchinja. Nawe ukichinja leo, chinja vizuri, kisu chako kinoe vizuri, kinoe kisu chako, mfunge vizuri, usimwache mapatike kama kuku au ng'ombe wa uganga wa kwenda kutibu. Mkamate. Na wengine huwa wanawajejea wanyama. Usichinje mbele ya ng'ombe anayetaka kuchinjwa, usinoe kisu chako mbele ya ng'ombe anayetaka kuchinjwa, wala usimchinje mbuzi. Wengine wanakuangalia, ni haramu na ni dhambi kufanya hivyo. Na wengine hufanya makosa, wananoa, alafu anamwendea mbuzi, anamwambia mbuzi, wewe leo ni supu yetu, wewe utakuwa. Usifanye hivyo, utaingia katika dhambi kubwa. Lakini chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli. Tumemaliza kusali, wanhar, sasa kachinja. Kimaliza hapa, hata chai usinywe, nenda kachinje uipate sunna Nabiullahi Ibrahim wa sunnati al-anbiya kulla, hususan Nabiullahi Ibrahim wa Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman wal Islam, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa natubu ila Allahi jami'a ayyuha al-mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir rahmanir rahim. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله حمدا حمدا، وشكرا لله شكرا شكرا. سبحانك سبحانك يا ربي، ما عبدناك حق عبادك وما شكرناك حق شكرك. تطاع فتغفر وتنسى فتشكر، لا تطاع إلا بإذنك ولا تنسى إلا بشكرك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. إخوة الإيمان والإسلام, tukiwa katika siku yenye furaha kama hii, tukikumbushana kuhusiana na tukio zima alilolifanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sharfu ya Idi hii na utukufu wake ni matukio hayo ya kuchinja na matukio hayo ya hija pamoja na Arafa yake. Yoyote Mtume anasema katika hadithi, nawe uliokuwepo hapa nisikilize vizuri. Mtume anasema man la yudhhabanna fala yaqrabanna almusalla, na kama uko tayari ushasali ujue sala yako haijasiji. Mtume anasema yoyote mwenye uwezo wa Kuchinja halafu asichinje katika Idi hii, fala yaqrabanna almusalla, asisogee katika viwanja vya kusalia Idi. Kama upo ndugu yangu, baba yangu, mwenzangu, hujachinja na fedha unayo, na wewe mwenyewe unajijua kama mimi nina pesa, usiseme mie sina, wakati katika ezi yako pesa tumeziona zipo 500,000, nenda tu 200,000 kanunue mnyama. Na hizi ni siku tatu zote zinatakiwa mtu achinje. Mtume anasema fala taqrabanna almusalla, asisogee katika viwanja vya kusalia Idi akiwa hajachinja. Sasa kwa bahati nzuri pengine upo hapa na hujachinja, hujamweka mnyama kwa ajili ya kuchinja, basi muweke mnyama huyo ili utekeleze ibada ya kuchinja. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, laisatul idi man labisa aljadid, Idi sio kuvaa tu vizuri na kwenda na kutembea na kula na kunywa, walakin al-ida liman khafa alwaid, lakini Idi hasa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, rabbus samawati wa rabbul ardhina saba. Huko unakokwenda ndugu yangu, angalia nini la kulifanya, nini la kulisema, usije ukamkufuru Mwenyezi Mungu katika siku adhima kama hii. Tembea, kula, kunywa, nenda kazuru makaburini, nenda kawazuru wagonjwa, toa sadaka kwa wingi, lakini usimtafute mwanamke uende ukampeleke forodhani. Vijana wenzangu, usimtafute yule uliokubaliana naye ahadi ukaenda naye huko. Acha leo, acha kesho, acha siku nyingine, na hizo siku zinazokuja ndo kabisa acha. Lakini siku tatu kama hizi za leo katika Idi hii ni kubwa sana. Yoyote man asa Allahu fil yawmil idi fakannama asa Allahu fil yawmil waidi, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi kana kwamba amemwasi Allah katika siku ya mkutano pale yaumul mahshar. Wewe ndio unavua nguo, unakuwa aurana, unamtafuta mtoto wa watu pale katika uwanja wa mahshar, unafanya nao ya kuyafanya. Ibadallah, ittaqu yawman tuhsharuna fihi ila Allahi fawjan fawja, iogopeni siku mtakusanywa kwa Mwenyezi Mungu kama hivi makundi kwa makundi. Taqifuna baina yaday Allahi saffan saffa, mutapangwa mbele ya Mwenyezi Mungu safu kwa safu. Watusaluna amma amiltum sirran wa jahra, na mtaulizwa yale mnayoyafanya ya siri na ya dhahiri. Thumma yusaqu almuttaqina ila jannatin wafdan wafda, kisha wasogezwe sogezwe watu wa peponi kwenda katika pepo hali ya kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Wayasuqu almujrimina ila
أحاط به كتابك وأحصى علمك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من ذوي الأصل الأبيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأوام أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى سبيل الغريب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى جامع القرآن من استحيا عنه ملائكة الرحمن مهل بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى ولدي سيدي أبي محمد الحسن، وعلى عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى أهله المقدمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجس أبي العمارة طلحة وأبي الفضل العباس، وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الأيام وسعد الزبير وسعد الهدى وعبد الرحمن الزاكر الشاكر وأبو عبيد الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المحبين. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام. اللهم ربنا إنا نسألك في هذا اليوم الشريف وفي هذا المكان المبارك وفي هذه الدولة العظيمة، يسر علينا أمورنا، يسر علينا أمورنا، أمورنا في الدنيا والآخرة.
وخذ جميع حاجاتنا يا رب العالمين، وخذ جميع حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من كل هم فرج، اللهم اجعلنا من كل هم فرج، ومن كل ضيق مخرج، ومن كل بلاء عافية. اللهم ارحم من فقدنا من آبائي وأمهاتي وأجدادي وجداتي وأصولي
وإخواتي وأخواتي وأولادي وبناتي وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. كل عام وأنتم بخير. تكبير.
Shukran, jazakallahu khair Ustadh Muhammad bin Salum ambaye ndio ambaye katutolea hotuba mbili za swala yetu hii ya Idi ya leo. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyoona hali yetu tulivyokuwa, na huu ni uwanja wetu wa leo ni ya kwanza kufungua kwa ajili ya swala hii ya Idi, na biidhnillahi taala tutakuwa tunaendelea kuswali katika uwanja huu kile ifikapo swala ya Idi. Yaliyotokezea Mungu ndo aliwapanga, hatukusudia kwamba labda itatokezea mvua, lakini hata hivyo Allah akatuneemesha kwa sababu kwamba wajalna minal mai kulli shay'in hai, kujaliwa kwamba maji hawa kila kitu kinakuwa vizuri, na sisi Allah kwa hiyo mvua ndo iliyotupata. Kwa hiyo Allah akishatukosha dhambi zetu. Mswale Bwana Mtume. Jambo la pili kwamba kama uwanja tulivyoona kidogo kuna misukosuko kidogo, mabonde mabonde, lakini tulijitahidi kutengeneza kutokana na hali ya kwanza itakuwa, lakini inshallah biidhnillahi taala mwakani tukijaliwa, atakayejaliwa haina udhima, natumainia utakuwa mambo mazuri zaidi. Na hata mashamiana tulijenga manne ya kutustiria, lakini uwezo kwa kweli ulikuwa ni mdogo, ndio maana tukapata hawa shamiana sita, lakini tungalikuwa na uwezo mzuri zaidi, basi wote tungalipeneza. Hata pakiswaliwa pakinyesha mvua tunaswali, basi natumainia pangelienda uzuri bila hofu yoyote. Inshallah pembeni katika uwanja wetu kuna kikapu, tunahitaji sadaka kwa ajili ya harakati zetu hizi. Tuna mambo tuliyaazima hatujayarejeshia amana za watu, na vile tunayarejeshia tena katika hutuba ndani katika swala za Idi zijazo mbeleni inshallah. Na lingine kwamba katibu wetu anatualika harusi yake, katibu aliotoa hutuba anatualika harusi pamoja na dua zetu siku ya tarehe 7, yani Ijumaa ijayo, katibu wetu atafunga ndoa. Leo katoa hutuba lakini hajaoa. Kwa hiyo ili kamilike imani, kwa sababu kwamba wewe hatuna, haiwezekani ufanye hivi, itabidi lazima na wewe uoe. Na wale wengine muhimu kuoa, kwa sababu ukioa kufunga ndoa umefanya nusu ya dini. Kwa hiyo kinachobakia ni kile ambacho ukiendeleza tu kwamba wewe tena moja kwa moja utakuwa mnafanya. Kwa hiyo inshallah
Pepo si ya msomaji au si ya msemaji, wala pepo si ya msikilizaji, bali pepo ni ya mtekelezaji. Kwa hiyo nasaha yangu yale yote ambayo tumeyasikia hapa, inshallah kwa wale ambao tunaambiwa tuna uwezo wa kuyatekeleza, basi tuyatekeleze ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko tayari kwa hayo inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Alhamdulillahi rabbil alamin.